Mawaidha ambaye nimeyatumia maisha yangu yote ya uzima. Nimeweza kusoma siasa kutoka kwa profesa mwalimu namba moja wa siasa za taifa hili letu la Kenya. Na pia nimewahi kupata ukali wa mzee, sio kama Sali hapa, ati Sali anatuambia hakuwa anapigia wakina mama kelele. Sisi ndio tunajua kelele ya mzee Moi ni nini, tunaielewa. Na siku moja alipiga simu, unajua zake zilikuwa za asubuhi saa 11. Mimi nilikuwa najua kwa sababu kulikuwa kitu nilikuwa nimefanya hiyo siku ingine. Nikajua hii simu iko na taabu. Nikamwambia mama, we chukua hiyo. Mimi najua we utakuwa sawa. Kamuuliza ako wapi? Sema hayuko karibu. Baada ya dakika nyingine 5 simu ikalia tena. Mama akaniambia hiyo mimi sichukui. Acha. Akasema wacha nichukue. Ulikuwa wapi? Nilikuwa naoga, nilikuwa najitayarisha. Wacha moto uwake, uwake, uwake. Simu ikapigwa chini pa, nikawachwa nimeshikilia namna hii. Kapigwa tena mara ya tatu. Baada ya dakika 10 tu, hiyo dakika 10. Mzee ni sore, nimesema ni sore, sita nataka ufike hapa. Alikuwa hapa Nakuru. Ufike hapa na uwe hapa mbele ya saa 1 kuisha. Sasa nasema jameni. Lakini mimi nikajua mjinga peke yake ndio anajipeleka kwa moto. Nikaweka simu chini. Vile Sali alisema hapa karibu wiki moja mimi nikapotea huko chini. Mimi nikasema mimi sikaribii mpaka hii joto hii iishe. Lakini vile alikuwa mkali hivyo hivyo tu, akikusamehe alikuwa amekusamehe na akasahau, na hiyo mambo ya jana inapita. That is what he was like. So I can truly say that I'm here to say kwaheri to a man I considered my father, my mentor, my teacher, and to say that truly we shall miss him. To the family, led by Raymond, Philip, Gideon, your sisters, your entire family, please accept my deepest condolence on my own behalf and indeed on behalf of my entire family, whom we have shared many, many, many great things together over the years. We shall miss him, but the greatest gift that we can give him is to continue to emulate his life in the things that we do every day. May the Almighty God give this giant of Africa eternal rest and peace until we meet again. Asanteni sana.